Shalom, shalom. Bwana Yesu atukuzwe mahali popote pale ambapo unanifuatilia majira haya na wakati huu. Ninaongea nawe naitwa Kuhani Samuel Benson Yosia. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye unafuatilia chaneli hii ya Yosia TV. Nimekuja na hizi ndoto tatu ambazo ndoto mbili ni nzuri, lakini ukiota hii ndoto moja utaishughulikia kwa kusimama katika maombi. Na hizi ndoto tatu zitatokana katika kitabu kimoja, na kitabu hicho ni kitabu cha Luka, Luka 6 na mstari wake wa 21. Maandiko yanasema, heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Nitarudia. Heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Hizi ndoto ni ndoto ambazo utakapoziota, ingia kwenye maombi ya kumshukuru Mungu na kuendelea kutamka maneno ya kinabii kwenye hizo ndoto. Lakini ukiota ndoto hii moja, endelea kutamka maneno ya kinabii, kuikataa na kuisambaratisha. Ndoto ya kwanza ni pale ambapo utaota ndoto una njaa. Ukiwa unaota ndoto una njaa, jua kabisa kuna kitu ambacho kimepunguka ndani yako, kuna kitu ambacho unakihitaji. Ndio maana ukimuona mtu yeyote ana njaa, yuko tayari kula chakula chochote. Kwa hiyo inategemea hiyo njaa ni njaa ya namna gani. Hapa Biblia inaposema heri ninyi mlio na njaa sasa kwa sababu mtashiba, njaa ambayo anaiongelea ni njaa ya neno la Mungu. Lakini pia njaa anayoiongelea inaweza ikawa ni njaa ya baraka. Kuna wakati unaweza kuwa unataka baraka kwenye kazi yako, kuna wakati unaweza kuwa unataka baraka kwenye familia yako, lakini pia njaa inaweza ikawa ni nyumba, njaa inaweza ikawa ni gari, njaa inaweza ikawa ni huduma, njaa inaweza ikawa ni kalama au kipawa. Sasa maandiko yanavyosema heri ninyi mlio na njaa, inategemea ni kitu gani ambacho unamuomba Mungu. Maanake Mungu anakuonyesha ni kweli kuna kitu unakihitaji, lakini unahitaji umkaribie yeye ili akupe, akushibishe. Atakapokushibisha, maanake atakuwa ameisha kupa hitaji lako. Itategemea ikiwa ni kalama, ikiwa ni kalama ya kuimba, kalama ya kuhubiri, kalama ya kuomba, ni kalama ambayo unaitaka Mungu akupe. Hiyo ni njaa. Lakini pia ukiota ndoto unalia kwenye ndoto, ukiota ndoto unalia, unalia kiasi kwamba unalia machozi, unaona kabisa machozi, moyo una uchungu, unalia, unaona machozi yanabubujika kutoka kwenye macho yako. Ukiota ndoto ya kulia, yani unalala unaota ndoto unalia, hiyo ni ishara nzuri, kwa sababu maandiko yanasema heri ninyi mnaolia sasa, kwa sababu baadaye mtacheka. Kwa ukiota ndoto unalia, jua kabisa kuna mambo mazuri yanakuja, jua kuna baraka zinakuja, jua kuna habari njema ambayo utaenda kuipokea, jua kuna habari mpya ambayo utaenda kuipokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yako unalia. Kwa ukiota ndoto unalia, ulimwengu wa roho ni ishara nzuri. Amen. Kwa ukiota ndoto unalia ni ishara ya baraka, ni ishara ya kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu, ninaomba uyatimize yale yote ambayo umeyakusudia kwa ajili yangu. Ila itakuwa ni ndoto mbaya pale ambapo utaota unacheka, pale ambapo unacheka kiasi kwamba aidha unamcheka mtu au unajiona unacheka peke yako au unacheka tu kwa furaha. Pale ambapo unaona unacheka, hiyo ndoto si njema sana, kwa sababu maandiko yanasema heri ninyi mnaolia sasa, kwa sababu baadaye mtacheka. Kwa kinyume chake wale ambao wanacheka sasa baadaye wanaenda kulia. Kwa ukiota ndoto unalia, jua kabisa kuna maumivu yatakuja, aidha kuna mabaya ambayo adui ameyaandaa kwenye kazi yako, kwenye familia yako, kwenye ajira yako, kwenye ofisi yako, sehemu yoyote ile ambayo unaifanya adui atapitia pale kuleta maumivu. Kwa ukiota ndoto unacheka, ingia kwenye maombi ya matamko ya kinabii, omba, kataa hiyo roho ya kucheka kwenye ndoto, kataa kila habari mbaya ambazo maadui wamekuandalia, zivuruge, zisambaratishe. Utakapoomba kwa kuugua, utakapoomba kwa imani, ile roho ya uharibifu ambayo adui alikuwa ameituma ili kukuletea kilio, ili kukuletea habari mbaya au kukuletea msiba, utaona imeondoka yenyewe, utaona imeachia yenyewe. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ninaomba usisahau kusubscribe channel hii, simamia maombi hayo ambayo nimekuelekeza, na Mungu atakubariki sana. Ninashukuru sana, Mungu akutunze. Shalom, shalom.